Ya Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hapa ni sehemu ya biashara tu, lakini vile vile unaweza kuona kuna vioski vidogo vidogo. Najua nyinyi ni chama, lazima mjue kwamba na wadogo sio tu wakubwa tu, na wadogo wapo. Kwa watu wenye mtaji midogo, vijana wanaweza kupata maeneo ya kufanya biashara hapa. Sio kwamba wewe ni mtaji likubwa. Tulifanya hiyo kwa makusudi kwamba isiwe tu ni station kwa ajili ya watu wenye mapesa. Yes. Kwa hiyo eneo lote hili ni kwa ajili ya biashara. Hakuna activity nyingine zaidi ya biashara. Hiyo umeshawasha hapa nafanya kazi. Yeah. Kuna baadhi ya maduka nafikiri wameshaanza kufanya mobilization, kwa mfano Voda, lakini kuna maduka mengine wameshaanza kufanya mobilization kwa ajili ya kuingia. Halisia za baba wa taifa. For some no reason hatujasoma historia tukaona kwa nini alikuwa anapenda sana kuja hapa kwenye reli. Lakini alikuwa anapenda sana kuja hapa kwenye reli. Tutakuwa upande tu tuna workshop zetu pale. Kwa hiyo anakuja kupiga story na technicians wetu na maengineer. Alikuwa anakuja kazi kabisa, amevaa ndala na hiyo nini hiyo fimbo yake. Na wakati mwingine alikuwa anaambiwa wazee wa zamani ambao wengine hawapo tena sasa hivi, lakini wapo kwa maana wako live. Alikuwa na spend pengine hata masaa matatu. Unakuja tu hapa na msafara wake, anaingia kule, anakaa nao, anapiga nao story. Sasa hii picha ilipigwa as a real picture. Kwa hiyo tumetoa kama ilivyo. Picha zile zilikuwa na treni zetu zilikuwa na namba. Hii ni treni za mvuke. Tumebakia na moja sasa hivi kwa ajili ya kumbukumbu. Kwa hii picha alipiga real picture na tuna picha yake ambayo ni real katika nini notebook zetu. Yeah. Na tulio baba wa taifa want to decide kumweka hapa. Ndio rais pekee aliyesafiri na treni mara nyingi sana. Behewa lake tunalo station kwa station, tunapotoa command hakuna mtu ambaye anaweza akaingilia unless atakuwa extra. Ni is impossible kwa sababu ya ile ala. Kwa frequency zetu haziingilia na frequency zingine za kawaida. Lakini tuna European level 2. Sasa jamani, maengineer mnisamee kwa sababu tulikuwa na haraka kidogo, acha nimalize yote. Mara nyingi huwa nawaachega maengineer wanazungumza. Tuna European level 2. European level 2 standard ni standard ya kawaida duniani kote, uweze Marekani, Europe ndio wanayofanyia kazi. Ile inakuwezesha unaiona train on real time. Unapoona hapo wangeweza kukueleza kuna train unaweza wanaziona on real time. Train iko wapi? Hiyo na lakini vile kwenye screen hapa unaweza kuziona on real time. Lakini ile inaweza kucontrol kwa maana ya driver. Anaye control hapa atatumwachie driver tu. Mtu alikuwa hapa anaweza akasimamisha train ikiwa Tabora au Mwanza, au anaweza akamwambia akamuonya driver, au kama haendi katika mwendo ule, kwa sababu train tunaenda kwa muda, kwamba ukishaondoka hapa tunategemea kama train ambayo inasimama ordinary itafika Morogoro saa 1 na dakika 49. Lazima saa 1 dakika 49 imeshafika, au unaweza kawaida dakika 2 kabla. Lakini kama kuna slowness hapo katikati anaweza akamuonya au anaweza akampa warning, na akifanya kama hawaelewani anaweza ka take control yeye akaiendesha train badala ya yeye. Sasa kuna kitu kimoja ambacho ni muhimu sana. Mnakumbuka ilikuwa Igando ile ajali ilitokea, ilikuwa Igando. Igando mnakumbuka ilitokea ajali na tukapoteza Watanzania wengi sana, karibu 280. Na nafikiri historia mliona kwamba wakati treni ile ilianza kurudi nyuma, zilikuwa kwenye mteremko. Kwenye treni zetu za kawaida zile unakuta nyuma kuna kitu kinaitwa brake van. Brake van ni brake kabisa, mtu anasimamisha train. Driver anaweza kusimamisha train. Sasa ilitokea kwamba driver alishuka akijua mtu kwenye brake van yupo, driver yupo, na communication failure. Kwa badala yake train nayo hii haiwezi, kwa sababu mtu wa hapa anaweza kusimamisha. Na ikiwa train ipo, kuna chumba kingine inawezekana sasa ya muda inaweza usifike, Kwenye station zetu wanaona real time CCTV. Kwa hiyo treni ikishaanza kilichotokea wakati ule, ni pick simu mnaweza mkawa mnapigia kwa jirani. Ikianza kurudi au kama kuna tatizo lolote tunaliona hata kabla ya mtu nini. Lakini vile kabla hata ya driver mwenyewe hajaiona. Kwa hiyo tunaweza tukasimamisha hapa hapa kwa kitu kama kile hakiwezi kutokea tena kwa technology tulionayo. Kwa hiyo ni kitu kimoja muhimu sana jamani, ni serikali imefanya jamani. Sisikii masono. Ya, ni investment kubwa ambayo imefanyika. Lakini kitu kingine ambacho ni muhimu sana, European Level 2 inaturuhusu, unajua katika kawaida sasa hivi ukitoa treni hapa huwezi kuachia treni nyingine ndani ya section moja. Lakini hii inaturuhusu kuweka hata treni tatu ndani ya section moja. Na mkazi program kwamba distance yake iwe kilomita labda 5 kila moja. Mkisha program hapa driver hawezi kufanya chochote. Akijaribu kwenda haraka na slow down yenyewe. Ya, kwa hiyo hiyo ni technology. Na hapa tuna vijana, maengineer wengine inawezekana hawapo, lakini ukiangalia tuna vijana miaka, kuna mtu ambaye anazidi miaka 30 hapa. Na haya mambo ya technology sasa inabidi wazee tukae pembeni. Muachie vijana na wanaweza wakayachukua kwa uharaka zaidi. Na kwa ujumla tu, kama kwa sababu sasa tumekuja, mngekuwa mmekuja tukakusanya na maengineer, nafikiri age profile inawezekana ikawa kwenye age miaka 30 na kurudi nyuma. That's the engineers ambao tunao hapa. Na lengo kubwa ni kwamba tunataka to build up ile skill experience. Hao watu wanapokuwa na miaka 10, 15 wako humu, wameshakuwa railway engineer. Hiyo vikuu vinafundisha maengineer, civil engineer, signaling, electromechanical engineer, mechanical engineer. Lakini ili kufanya engineer yule awe engineer wa reli, at least inachukua so minimum miaka 2 mpaka 3, na mtrain kupitia kwenye zile process, then he become a railway engineer. Na ndio maana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa pesa nyingi sana, zaidi ya dola milioni 300. Tunajenga milioni 300 jamani, hizo almost trilioni 1. Tunajenga Center of Excellence Dodoma kwa ajili ya kufundisha maengineer. Kwa ukitoka chuo kikuu kule, yes, utafly kama umepata first class, lakini it doesn't make you a railway engineer. Ukija hapa sasa tunasema tunakusilimisha sasa, kupeleka kuwa reli, I mean engineer wa reli. Ikitafitu ishie hapa, twendeni next. Kwa ajili ya treni yetu ya zamani. Bado wanafanya integration mtaalamu wetu hii hapa kwa ajili ya kuweza kuchukua currency kutumia Visa card. Kwa hiyo mnaweza kuangalia hapa kuna credit card, unaweza kuinsert Visa card, kadi zote zinaweza kukubalika. Lakini kuna integration ambayo wanazifanya the moment zitakapoisha wanaweza, au kuna mtu anakuwa na wallet kwamba anaweza kadi maalum anaweza akaweka hapa ticket ikatoka. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaamini mpaka tarehe 25, kwa sababu ndio tunategemea kama Mheshimiwa Rais itampendeza atakuja kufungulia rasmi. Nafikiri atakapokuja vitu vyote vitafanya kazi. Lakini bado anafanya integration, maana yake sasa watu watahitaji na foreign pale, unaweza kaje hapa na kupata tiketi yake. Yeah. Zungumzia tarehe 4, I mean. Tarehe 4. Kwa hiyo tuna siku takribani kama siku ya 20. Tumesafirisha zaidi ya watu 40,000. Yes. Kwa hiyo kuna mwamko mkubwa sana. Kulipo kwa kweli tulikuwa na wasiwasi kwamba hapa Morogoro tutapata watu, na inaonekana kwamba hata estimate zetu za watu zilikuwa chini. Lakini mpaka sasa hivi unaweza kana tiketi za jioni zimeshajaa tayari. Umeona wale wanakata tiketi kwa ajili ya kesho. Kwa maana hiyo sasa tumeamua tuongeze ruti. Lakini ruti tunataka tuongeze tofauti kidogo. Tumeongeza treni za express. Kwa mfano asubuhi watu wanakuwa wanawahi kazi. Kwa hiyo tumeweka zile express. Kwa hiyo saa 11, saa 12 natoka hapa kwenda Morogoro ni express. Kuja Dar es Salaam. Itakuwa saa 2 na itakuwa ni ordinary, inasimama vituo vyote. Kwa hiyo zitakuwa zinapishana, nyingine inatoka Morogoro, nyingine inatoka Dar es Salaam. Alafu kuna nyingine ya jioni saa 1 na dakika na nusu, ile watu wanawahi kwenda kupumzika, yenyewe tumeifanya express. Kwa hiyo badala ya kuwa ni trip 4 Tutakuwa na trip 8. Kwa hiyo 8 asubuhi, 4 asubuhi. Kwa hiyo tunaamini kwamba hizi kwa ni design zetu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Design station hii mnavyoiona, najua kuna watu wa Morogoro hapa. Hii ilikuwa ni Tanzanite. Morogoro tulichukua ile milima ya Uluguru ndio iliyotupa idea ya kuja na hiyo design. Zile station za katikati mtaziona kule. Tumechukua idea ya kilemba cha mama. Naona makamu ana kilemba hapo. Kwa ile tumedesign kama kilemba kile cha mama. Tabora ambao tunaweza.